Yeah. Mambo vipi ndugu mtazamaji wa GTV Media? Na hii exclusive interview ambazo nafanya na watu wengi sana ndani ya mjengo wa GTV Media. Na GTV Media inapatikana YouTube. E bwana, jina langu naitwa Sam Kibo, mzee wa swaga. Wengi wanapenda kuniita Sam Kibo, mzee wa bata, lakini sio kama bata unalofikiria wewe. Labda nikwambie kitu kimoja kama ulikuwa hujui ndugu mtazamaji. Babangu na mamangu ndo walinifundisha niwe hivyo, ndo maana nimekuwa hivi. Nidhamu inahitajika wewe. Leo ndani ya mjengo niko na Mr. Katuni, lakini wengi wanamfahamu kwa jina wakikutana naye njiani wamfahamu. Sema huyu jamaa ni noma sana, sitaki niongee sana. Mambo vipi mwanangu?
Eh bwana, poa poa.
Fresh kabisa, mzuka mzee baba,
Da, mzuka kabisa.
mzee wa kunywa rangi.
Yap.
Bwana Mr. Katuni, kwamba labda nataka nijue hivi, nataka masuala ya uchoraji, yani masuala ya uchoraji, uchola vizuri kabisa, sasa hivi unafanya vizuri sana. Ulianza ukiwa na miaka mingapi?
Kwa ufupi hichi kipaji changu cha uchoraji nimeanza kukifanya nikiwa na umri wa miaka 8 kwenda 9 hivi 10. Hiyo miaka yote nilikuwa nafanya kazi hii ya uchoraji.
Uchoraji ulivyoanza kuchora, labda kuna mtu alianza kukusupport nyuma, labda wazazi au katika, kwa sababu unajua ulikuwa unachora lakini masomo, kuchora masomo. Ni kitu gani wewe kilikusukuma uendelee kuchora na uamini katika kuchora utatoka?
Ni talent ambayo nilikuwa napenda kuchora. Sasa kwa sababu ni kipaji changu ambacho nilikuwa napenda kuchora. Nimeanza kuchora kabla sidhani kama labda siku moja hii kazi ya uchoraji inaweza kawa ndo kazi ambayo inaweza kaja kuwa inanipatia vipato vya maisha. Nilikuwa nachora tu kwa sababu ni kipaji ambacho napenda kufanya vile. Kwa hiyo nilikuwa katika maisha hayo ya kuwa mchoraji karibia maisha yangu yote, na mpaka hivi nimekuwa mtu mzima, na uchoraji ndio kama moja kati ya shughuli ambazo zinaniingizia vipato vyangu katika kuendo life.
E bwana, niliwahi kusikia kwamba wenzetu Kenya na nchi nyingine wachoraji wengi yani unakuta wametoka kimaisha, wametusua yani ile mbaya, yani wametoka kimaisha kabisa. Hapa Tanzania uliwahi kusikia kwamba mchoraji labda akatoka kimaisha akatusua, yani kawa boss mkubwa sana kupitia uchoraji?
Yeah. Hata hapa nyumbani Tanzania wapo wachoraji ambao wana majina makubwa na ni wachoraji ambao wameweza kufanikiwa kimaisha, yani wana maisha tu mazuri ambao yani hawatii huruma yani, tofauti na kama wale tuseme upcoming star katika uchoraji, wale wasanii wa chini. Sasa kwa sababu ni wachache, tukitaka kuhesabu kwa Tanzania wachoraji ambao wapo juu na wana mafanikio makubwa, naweza nikawahesabu, wanaweza wasizidi hata wanne. Lakini wapo wanaofahamika yani kama Kipanya, nani John Kaduma alifariki, lakini kuna Masudi Kipanya, kuna Chris Katembo, hao ni wachoraji ambao wakubwa na wana mafanikio labda katika kazi ya uchoraji yani.
Toka uanze kuchora mpaka ulipofikia saizi, labda kuna kitu gani ambacho unajivunia wewe kama mchoraji?
Kitu ninachojivunia kama mimi mchoraji kutoka nilivyoanza kuchora mpaka sasa hivi ni kwamba nimekuwa na kiwango kikubwa sana yani katika kazi yangu ya uchoraji. Kwa hiyo najivunia hicho tu kwamba nimeweza kupata mauwezo mengi yani zaidi yani kutoka nilikotoka, kwa sababu mimi maisha yangu kila siku hakuna siku ambayo nilikuwa nimekaa bila kuchora. Kwa mfano watu mpaka wananiita Mr. Katuni, na nilikuwa ni mtu ambaye nachora sana michoro ya katuni. Kuna miaka fulani ya nyuma gazeti la Sani kabla halijafungiwa nilikuwa nachora katuni hizo kina Madenge, Ndumila Kuwili, Lodi Lofa, na zinakuwa ziko katika, zinafanya vizuri katika gazeti. Hivyo niendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi katika uchoraji, tofauti tuna kuchora picha za kawaida kama ile picha tu za kawaida, sababu katika katuni kuna tingatinga, kuna katuni, afu vile vile kuna kama hivyo katuni mtu, kuna vibonzo. Lakini ninachojivunia mimi ni kwamba ni katunisti ambaye nachora katuni mtu. Tofauti na vibonzo labda, au tofauti na tingatinga au na nini. Kwa hiyo najivunia hivyo tu kuwa ni mchoraji ambayo nimeweza kupata ujuzi mkubwa ambao ujuzi huu mtu mwingine hawezi kuwa nao. Sio kwamba kila mchoraji tu anaweza kumchora katuni. Hapana. Au sio? Kwa kila mchoraji amebezi sehemu yake. Kuna mchoraji mwingine yeye kabezi kwenye kusketch, ana sketch picha anachora. Na kuna mchoraji mwingine ndio hivyo tu kabezi katika kusema imla wanaita kuangalizia, anachora.
Lakini kwa mimi hapa, kwa sababu hivyo vyote nishavipitia, yani vyote, yani mpaka nimefika mara nimekuwa na uwezo wa kubuni mwenyewe katuni, nikafanya chochote ninachokitaka katika katuni. Kwa hiyo ndio kitu ninachojivunia kikubwa sana.
Hatari sana. Mr. Katuni huwa anaamini kitu gani kwenye kuchora? Yaani huwaga anasema kwamba nikizingatia kufanya hicho kitu basi nitafika mbali. Wewe katika kuchora kwako unaamini kitu gani labda kwenye uchoraji wako?
Ninachoamini mimi katika uchoraji ni vile tu umakini. Umakini na vile uwe una mudi na ile kitu unachokifanya. Ukikipenda kile kitu unachokifanya, ukiwa una mudi nacho na unajituma, kwa sababu uchoraji ni kazi ya kuumiza kichwa. Kwa hiyo kama ni kazi ya kuumiza kichwa inahitaji uipende kwanza wewe mwenyewe katika kufanya. Kwa hiyo ukifanya vile inakuwa vizuri na inaweza ikakupa mafanikio.
Ni vizuri sana. Na labda ulishawahi kumchora, kusema labda kufanya kazi na mtu maarufu, kumchora mtu maarufu alafu na kumpelekea kufanya naye business ukapata hela kubwa sana. Labda kwako ilishawahi kutokea kitu kama hicho?
Kwa Tanzania hapana, bado. Kwa Tanzania sijawahi.
Kwa Tanzania hujawahi, labda nchi nyingine ya jirani.
Kwa nchi nyingine ambayo nimewahi kufanya kazi labda ni nchi tu tofauti tofauti kama labda Kongo, Malawi, Zambia, kama vile labda Uingereza, Saudi, na kuwa kuna watu ambao tuna na connection nao kutumia mitandao na nakuwa nafanya nao kazi ambazo zinaweza zikawa zinanisaidia kidogo, zinanilipa yani mapato yake tofauti na watu wa nyumbani.
Wanasema kuchora ni gharama ndefu sana kuchora. Labda kuna mtu anakuja pale na picha yake kubwa, tuseme kama A4, mtu kumchora, naweza kugharimu shilingi ngapi labda kumchora mtu mpaka kumaliza kila kitu?
Katika kuchora kuna vitu viwili. Mfano mtu labda anaweza kaa anahitaji tumcholee picha ya sketch ya kutumia pencil tupu bila rangi. Ile pale nayo kwa ukubwa A4 inakuwa na bei yake, na kuna mtu mwingine anaweza kaa anahitaji kuchora picha za color zile ambazo zinakuwa katika frame yake ya kukaa ukutani, nayo vile vile inakuwa ina bei yake tofauti yani.
Okay, ni labda ni bei gani watazamaji wanataka wafahamu na watu ambao wanakufuatilia wewe wanakujua kwa jina wanataka wajue unaanzia bei gani labda?
Kwa bei ya hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu sasa hivi naona watu ndio wameamka sasa kuwa wanajua decoration za michoro kuweka ndani na nini, watu ndio wameamka sasa kidogo. Kuna baadhi hata Watanzania wengi wanakuwa wanaweza kuwa wanapenda picha za kuweka masebleni nini, lakini zamani mambo hayo yalikuwa hakuna. Lakini sasa hivi sasa kwa sababu ndio hiyo kitu inaanza, kwa hata bei za michoro yangu, mfano mapambo ya ndani ya kuweka ya picha ya aina yoyote inaanzia tu shilingi 30,000 kwa frame moja. Frame moja ile inakuwa shilingi 30,000.
Okay, na Mr. Katuni mchoraji mkubwa sana. Na unapatikana wapi labda watu wajue ofisi zako unakofanyia kazi?
Ofisi zangu mimi napatikana maeneo ya Ubungo Kibo. Ukifika Ubungo Kibo nafahamika kidogo. Mtu yoyote ukimuuliza Mr. Katuni anaweza akakuonyesha ofisini kwangu, au unaweza kunipata kupitia Facebook unaandika Katuni Katuni, Instagram unaandika Mr. Katuni, na vile vile YouTube Sanika Movement. Namba zangu za simu ni 0715 79 64 18.
E bwana, huyu ni Mr. Katuni. Mr. Katuni mimi nimemjua kitambo sana, sema sikumfuatilia sana. Nilianza kumfuatilia pale tu. Simalizii. Mr. Katuni, nje ya kuchora labda unafanya shughuli gani nyingine?
Ni ndo talent yangu, na nje ya kuchora labda sina shughuli nyingine ninayoifanya sana sana tu nimebase katika umri wangu wote katika maisha tu ya sanaa, ambao sanaa yangu mimi ndio uchoraji, kwa sababu ndio inanipatia kipato. Kwa hiyo kila siku nakuwa niko busy nikifanya kazi hiyo tu ya kuchora na kuchora nini na nini, kuchora mwenyewe picha zangu kwa ajili ya kuuza, kuwacholea wateja ambao wanakuja na kazi zao mbalimbali kama kutengeneza mabango, kuprint t-shirt, kupaka rangi za nyumba, labda kudesign mapabu, bar na ukumbi za starehe zile au kumbi za mikutano, kudesign zile decoration. Kwa hiyo inakuwa ni kazi ambazo ndo kila siku nikiamka katika hizo lazima moja, mbili, tatu ziwepo. Labda siku ambazo naona kama tunapumzika sina kazi, labda ndo vile nafanya kazi yangu mwenyewe kwa ajili ya kuzalisha ofisi yangu, kuzalisha picha na vitu kama hivyo.
Mara ya mwisho nilivyosikia Mr. Katuni ameanzisha kikundi Sanika Movement. Mara ya mwisho nakuja kuangalia katika YouTube na Instagram nikakuta kwamba umeposti ngoma fulani hivi alafu ya kwako wewe mwenyewe, ni ngoma moja fulani ya rapa na umefanya vizuri sana. Na ile ngoma nilijiuliza kitu kimoja na nilipenda, kuna